To your hand are they the living thing that lived for you.
Kila kiendacho kilicho hai itakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote.
Even as the green herb I have given you all things. But
Angalia katazo, mstari wa 4, katazo linakuja. Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile.
look at verse 4. But flesh with life thereof, which is the blood thereof, shall you not eat blood.
Hapa kisusio marufuku. Wachaga mpo?
To drink blood.
Hapa kichuli. Wakuria mpo?
Korea people,
Marufuku. Supu yoyote ambayo unaambiwa imetokana na damu, tulichukua damu tukaikaanga tukaipika, kwa hiyo tumeweka chumvi kidogo na majani, kunywa.
any soup that you are taught that is from blood, we took blood and we cooked it with something and we put something into it, is to eat of the blood.
Hapana. Ndani ya damu kuna uhai. Ndio maana hata ukombozi wa mwanadamu ilimlazimu Mungu amlete Yesu kumwaga damu msalabani.
Within the blood is life. That's why for the redemption of man, God was Jesus to shed the blood redeems us.
Damu inatukomboa. Ukienda kwa mganga wa kienyeji akakuchanja chale, damu ikatoka, my friend, usidhani kwamba pale inatakiwa njia ya dawa kupita ndani ya damu.
Say amen. If you are to go to the traditional herbalist and cut you, then the blood cut and blood came out. Don't think that it is the penetration for the herb, for the medicines to pass.
No! Katika ulimwengu wa roho mashetani wanaichukua damu, wanafanya nayo agano kwenye maisha yako.
In the spiritual realms, they take the blood and they make covenant.
Ndio maana wengi waliopitia kule huwa hawafanikiwagi mafanikio ya kudumu.
That's why many of, have you heard them?
Ni mafanikio yenye masharti.
It conditions.
Kwa nini unapokuwa umelala wakati mwingine ukiamka asubuhi unakuta umechanjwa chale na unaistukia ukiwa bafuni?
Why is it that whenever you sleep, some other times you find that they have cut yourself and you will notice it while washing your body.
Huko bafuni unaoga unasema, "Hey, hapa mbona kama vile pameniwasha, kuna nini?" Ukiangalia hivi kuna chale 3, 4, 5, 2.
You feel like some itching when you are washing your body. If you have to check, this that visited me in the night, the blood has come out.
Je, hao walionitembelea wakanichanja chale, si damu imetoka? Wameichukua wameipeleka wapi?
They have taken it.
Huko walikoipeleka wamekwenda kufanya maagano ya nini?
Where they took it, what has covenant of what?
Na je, maisha yangu sasa yakoje?
How is my life?
Hivi nafanikiwa au sifanikiwi?
Oh, I do not.
Nasonga mbele au narudi nyuma katika mafanikio?
Am I going forward or I'm going backward in prosperity?
Ninayoyataka yanayapata au siyapati?
What that I desire, do I get it?
Ndoto zangu zikoje ninapolala usiku?
How are my dreams?
Hivi ni vitu vya kujiuliza mara mbili mbili wewe mwenyewe.
These are the things to ask yourself.
Kuna nguvu sana kwenye damu. Ndio maana niliwahi kuwaulizaga siku moja nikawafundisha hapa agano la damu la hedhi, lakini mwanaume wa kwanza ambaye ulitembea naye akatoa damu yako, pale ilipokea umwagikie ilienda wapi?
That's why I once asked you, I taught you, the blood of menstruation, or even the first man who broke your virginity,
Kuna nguvu ndani ya damu. Ndio maana Mungu anazungumza, anasema damu msile, utakapokula damu nitaitaka.
the blood. That is why God here is saying, you should not eat of the blood. When you eat, you eat it, I will require it.
Anasema huko ndani ya damu ndio kuliko na uhai.
It says that when you, that's where the life is.
Uhai wako, uzima wako, mafanikio yako yako ndani ya damu, baraka zako ndani ya damu.
Your prosperity, your blessings.
Kwa hiyo usipuuzie damu inapomwagika.
So don't despise when the blood and be in health as the soul prosper.
Aliyefanikiwa rohoni mwenye ufahamu sawa sawa, damu imemwagika hapa haiachi.
He who is prosperous in the spirit, he won't leave its blood.
Anachota ule mchanga, anafunga, anaenda kumwagia mbele ya safari. Yaani waje nyoka wa kichai walambe damu yangu hapa, waje wache wachukue damu yangu hapa, alafu wakichukua, sikiliza, hata nyota yako iko ndani ya damu yako, mafanikio yako wewe, kibali chako mbele za wakuu, kibali chako kwenye biashara kiko ndani ya damu yako.
He won't leave it there. The sorcerer snake to come and suck my blood. And what if they take it? Listen to me. Even you are within your blood. Your prosperity is within your blood. Your favor before the great man. Your favor in the...
Na kibali ni ile hali ya kupendelewa, ya kukubalika, ndio kibali.
And the blood is that being favored, being active.
Wengine mnaomba mikopo hampati, mnaomba sijui nini hampati.
Others, you go and ask for loans you don't get.
Yaani mkianzisha mahusiano yanakatika, ukifanya hiki vitu haviendi.
When you start relationship, you don't get. When you get jobs, but you don't have good relationship with your boss.
Hauna mahusiano mazuri na bosi wako. Wewe na bosi wako ni magomvi, ni kutokuelewana na wafanyakazi wenzako, wanakusema vibaya mpaka unajiuliza nina nini.
It's quarrels, misunderstanding with your workmate.
Ndani ya damu ni kubaya.
Start this and that, things are not moving.
Mwisho wa siku ndani ya ofisi au kwenye biashara wanaanza kusema, ah, huyu ana damu ya kunguni.
At the end of the day, in the office and at the business, they start saying, this one has bed bug.
Damu ya kunguni ikoje?
Is the bed bug blood stinking, smelling well?
Inanukia? Chukua kunguni minya alafu mnuse, ndio utajua unapozungumza ana damu ya kunguni unamaanisha nini.
Smell it. That's when you shall know that when they just name.
Kuna watu wanaweza kuchukua mnyama, kama ni kondoo, kama ni mbuzi, kama ni ng'ombe, wanamweka hapo, wanaandika majina yako, wanachukua na picha yako, alafu wananuiza mabaya, wanamkamatia kwenye kichwa namna hii.
There are people who can take an animal. If it's a goat, a lamb, or a cow, they shall write and they write names, your names there. Then they sat there and they say, as we are slaughtering this animal and his blood is shedding, and there, that certain woman is should not prosper.
Wanasema tunapomchinja huyu mnyama na damu yake inamwagika, na yule kule ndugu fulani, mama fulani, na yeye damu yake iharibike kabisa, imwagike, isiwe na thamani. Alafu prophet anakuita hapa kwa maelekezo ya kiungu ukafanikiwe.
And the people know how to bewitch. And the prophet, whenever the prophet takes me of a beggar, your blood is sanctified today in Jesus' name.
Unachukulia mambo simple simple. Damu yako itakasike leo kwa jina la Yesu. Kila agano la damu ambalo lilimwagika kinyume na wewe leo livunjike kwa jina la Yesu.
Whatever covenant of blood that was shed against you, today be broken in Jesus.
Ashukuriwe Bwana, mwaka huu lazima ukacheke.
Thanks to God that this year you must laugh.
Mwaka huu lazima ukacheke.
This year you must laugh.
Mwaka huu lazima ukacheke.
You must laugh this year.